Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaocheza saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kulia kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga. Maana yake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao pia, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyo vyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nitampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao pamoja na mambo mengine yanakwenda namna gani. Kwa hivyo nitaanza na mgeni katika mchezo huo Young Africans.
Leni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine, ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wana Yanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile la mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, najua na hapa kutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo niwashukuru. Tuwapishe sasa wadogo zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa heshima kwanza ya kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwamba sasa ndo tuanze sisi kuzungumza yale ya kwetu. Nawashukuruni sana. Kama mtakuwa na maswali labda ni baada ya huyu bwana mkubwa bwana mdogo kuongea hapa, alafu tuone tutafanyaje.
Naomba wamalize kabisa na wewe.
Wamaliza kabisa na mimi?
Yes, akija Kamwaga naye kama kuna swali ambalo linahusiana na hivi ambavyo tunazungumza kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, swali ambalo sio la kiufundi kwa sababu huyu sio kocha.
Kama kuna swali linahusiana na mimi na mchezo wetu huu. Karibuni.
Hayo.
Karibu sana.
Sawa. Tumekuwa tukiona mnapokwenda kwenye mechi za Simba na Yanga kuwa na motisha za hapa na pale kuhakikisha kwamba vijana wenu na wachezaji wanafanya vizuri. Kuelekea katika mechi hii ambayo mlikuwa mnaifahamu siku mbili, kuna pengine motisha yoyote kutoka kwa management kwenda kwa wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwaboost wachezaji ili waweze kushinda mechi hii, ukizingatia mmetoka kupoteza na kuendelea katika mashindano ya kimataifa?
Asante. Swali lingine? Karibu.
Mnaenda kucheza mechi ya dabi, lakini mchezo wa nyuma mlipoteza ukianzia katika mchezo wa kirafiki, lakini pia mkapoteza katika mchezo wa mashindano. Na mnaenda kucheza na Simba ambao wana ingizo jipya la wachezaji. Nyinyi kama Young Africans, pressure ikoje kwa wachezaji wenu, hususan mechi ya dabi ni mechi nyingine, ukiachilisha na mechi ambazo tumezizoea kuziona, ni mechi ambazo zinaweza zikamkutisha mtu yeyote na wakati wowote. Pressure ikoje kwa wachezaji?
Hatujawapima pressure, lakini sidhani kama wana pressure. Wachezaji wetu hawana pressure. Kwa nini tuwatie pressure? Au kwa nini wawe na pressure? Mechi ya dabi ukiachia pressure hizi zinazokuja huku nje mnazozisema, kwa wachezaji na kwa management, sisi ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi zingine.
Kwa hiyo tunaamini ukubwa wake ni ule kwamba tunakutana na Simba na Yanga. Na nimetoka kuzungumza hapa, wachezaji wako vizuri kisaikolojia na walikuwa wanafahamu kuhusu huu mchezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sidhani kama kuna mchezaji ana pressure. Na hatuhitaji kuzungumzia pressure, tunahitaji kuzungumzia maandalizi tuliokuwa nayo. Unakuwa na pressure kama hauna maandalizi au kama kuna kitu kimekushtukiza. Sasa unakuwaje na pressure katika hali ambayo unajua sasa kwamba tulikuwa tuna dabi na ilikuwa ishapangwa tarehe 25. Kwa hiyo hapo tunachokizungumzia sisi ni labda niunganishe na swala la bwana mkubwa hapa, motisha. Motisha always inakuwepo, sio tu kwa mechi ya Simba. Labda kwa mechi ya Simba na Yanga inakuwa imebadilika, lakini motisha ipo na tuhakikishie tu kwamba wachezaji wako sawa sawa na wako tayari kwa huu mchezo. Tukiwa Port Harcourt Nigeria, nilikuwa nazungumza nao baada ya mchezo wakati tunaelekea uwanja wa ndege. Akili na mawazo yao yote hapo kwenye mechi ya dabi kuhakikisha kwamba tunakuja kuanza msimu wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo liko hivyo na wala hatuna pressure yoyote na wachezaji wetu hawana pressure yoyote kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na Simba. Ni mara nyingi tumekutana nao na tumewafunga mara nyingi zaidi. Kuna swali lingine la mwisho ambalo nje sitajibu maswali.
Swali moja la mwisho.
Maswali yote hapa hapa. Karibu.
Okay, kumekuwa na maneno yale ya kusema kwamba bado kikosi kinahitaji kuzoeana, wachezaji wanahitaji kuzoeana. Tayari Young Africans imeshacheza michezo kadhaa.
Tulisema kwamba hatuhitaji maswali ya kiufundi, hilo ni swala la kiufundi, hilo tutakutana na kocha, tunapanga namna ambavyo tutakutana na makocha pande zote mbili, wataweza kujibu hilo.
Lakini nikwambie tu bana, hayo maneno maneno acha tu yaseme, so long as hayajatoka kwa Yanga. Sisi wenyewe hatujasema kikosi hakina muunganiko, hakina nini, hakina nini. Kwa hiyo acha watusemee, lakini sisi kikosi chetu kiko imara na tunajitayarisha vema kuelekea kwenye mchezo huo. Tumemaliza maswali.
Asante.
Nashukuru sana jamani.